Leo ni siku ya ushindi. Nchi kama nchi inatakiwa tujenge uwezo wa ndani, na mtu akwambia kivuko hichi kingegharimu bilioni 22, huo ni wizi, wizi, umeelewa? Lakini kadri nchi inajenga uwezo wa ndani, basi tunaweza kufanya mambo makubwa tukaokoa pesa nyingi, na hizo pesa zikafanya mambo mengine ya maendeleo. Kwa hiyo na pia tunaishukuru serikali kutambua hilo, ndio maana imetupa dhamana kubwa ya kuweza kufanya hizi kazi, kwa sababu kampuni kutoka nje zina gharama kubwa sana ambazo haziko sustainable kujenga taifa letu. Lazima tujenge uwezo wa ndani, na huu ndio mfano mzuri. Tumechapa kazi na hii MV Ukara 2 inaenda kuwa mbadala kule Ukara, na hii kivuko kiko tayari sasa, kiko kwenye majaribio ya mwisho na mamlaka husika TASAC kuja kufanya vipimo kuhakikisha kiko salama, then kiweze kuanza kutoa huduma. Kwa kweli sisi tuna furaha kubwa sana leo na tunajumuika na Watanzania wenzetu na hasa wana Ukara. Tuna appreciate, tunashukuru serikali kwanza kutupatia kazi, lakini pia serikali na Mheshimiwa Rais Magufuli kuinvest kwenye vitu kama hivi. Hivi vitu vinaenda kujenga uchumi mkubwa sana. Kwa hiyo na sisi tuna furaha kubwa kuwa part ya kujenga uchumi wa Wakara na watu wa Ukerewe. Tunasema hapa kazi tu.